Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu.
Leo kanisa limepungukiwa na upendo.
Kabisa kabisa kabisa.
Mtu mkitofautiana kwenye misingi ya imani, mkatofautiana kikabila, mkatofautiana kwenye dini, mkatofautiana kwenye imani.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Wewe una imani, misingi yako ya imani, na ye misingi yake ya imani ni tofauti.
Amen. Amina.
Upendo unakuwa haupo, inakuwa ni chuki, inakuwa ni vita.
Amen. Amina. Yes.
Sina hakika tunaenda wapi kanisa.
Amen. Yes.
Mchungaji huyu apendi mchungaji huyu,
Yes.
mwimbaji huyu apendi mwimbaji huyu.
Yes.
Akipewa nafasi ya kujieleza, kuliko ajieleze wito wake na ajieleze, ajielekeze kwa watu matumaini aliyo nayo, anaanza kuponda wengine.
Amen. Amen. Kabisa kabisa kabisa.
Leo tumefika mahali pabaya ambapo mchungaji akionekana ana nguvu anaanza kutukanwa, anaanza kusemewa vibaya.
Amen. Ndio. Kabisa kabisa. Ni kweli kabisa.
Kuna watu mimi binafsi nimeshuhudia nikiwa naandikwa vibaya kwenye mitandao, na ukiwauliza wanaokuandika, kuna watu wanawauliza, asema ni wachungaji na maaskofu wametupa hela juu tumtukane huyu, na mkitaka mtulipe ili mturudishie pesa ili tumtoe kwenye mtandao.
Yes. Yes.
Nataka niseme wazi,
Amen.
kuna vitu vya kupambana navyo, lakini usipambane na wito wa mtu wala mtu aliyepakwa mafuta na Mungu.
Amen. Amen.
Kuna watu wana tabia kujitoa ufahamu, wanapita juu ya maandiko, wanapita juu ya neno la Mungu, na wakikosoa vitu ambavyo viko kwenye maandiko matakatifu.
Amina.
Sasa unajiuliza, huyu ni Mkristo, ni mchungaji, labda amesoma theolojia, mambo ya rohoni hayajui, ana yako kwenye maandiko.
Yes. Yes. Amen. Ndio. Yes.
Yeye anapaswa afundishe na kusimamia misingi ya kile alichokisomea.
Amen.
Wito wa Mungu hauna mipangilio.
Yes. Amina.
Huwezi kumpangia Mungu huyu muite kama ulivyomuita fulani, huyu mtume kama ulivyomtuma fulani.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Mungu ndiye anayetuma watu kufatana na msimu ulioko mbele yake.
Amen. Amen.
Sasa tofauti hizi watu kwa kukosa upendo.
Yes. Amen.
Yesu mwenyewe alikemea wanafunzi wake walikuwa 70.
Amina. Amen. Amina.
Alipowapa amri, walipokuwa wakiendelea, ile roho aliyowavuvia ya kwenda kutoa mapepo na kuombea watu na kuhubiri Injili, kutangaza habari za ufalme wa Mungu, wakakutana na watu wengine, na wenyewe ile roho iliyoko ndani yao ikawaambukiza.
Amen. Yes. Amen. Amina. Amen. Yes. Amen. Amen.
Wakaanza kukemea, wakaanza kuhubiri, wakaanza kufundisha.
Ndio. Yes. Amina.
Mitume kwa sababu walijiona ndo watu special.
Hey. Yes.
Hauwezi kuwa special kuliko Mungu.
Haiwezekani.
Wanadamu tuna muda wa kuishi.
Amen.
Mungu hawezi kukuita wewe peke yako.
Haiwezekani.
Watu wote hawawezi kuwa Wakatoliki, watu wote hawawezi kuwa Walutheran, watu wote hawawezi kuwa Wapentekoste, hawawezi kuwa Full Gospel, hawawezi kuwa Ufufuo, hawawezi kuwa kanisa moja.
Hapana. Hapana. Haiwezekani. Ndio. Yes. Kabisa kabisa.
Mungu anaita kila mtu, anampa kipawa chake kufatana na aina ya watu anaowataka waje kwake.
Amen. Amina. Asante sana Baba kwa neno. Yes.
Watu wote hawawezi kuwa Waislamu. Watu wote hawawezi kuwa Wakristo.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Na isitoshe wanazaliwa wapagani kila siku,
Amen. Ni kweli kabisa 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 kabisa.
na wote wanapaswa kumjua Mungu.
Amen.
Wewe una miaka 50, ina maana Mungu afanye na wewe kazi miaka 50 alafu kazi yake iishie pale?
Eh. Hapana.
Hapana.
Amen.
Mungu ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho.
Ndio. Yes. Mwisho. Yes.
Pale ulikoitiwa, simama pale pale ulikoitiwa, usiingilie kwa watu wengine.
Ndio. Amen. Amina.
Mungu ana mkataba na wewe mpaka uanze kuona wivu juu ya watumishi wengine. Hapana,
Amen.
hapana. Tupendane.
Amen.
Tukitaka Mungu ainue karama na vipawa, tukitaka Mungu atubariki, tupendane.
Amen. Yes. Amen.
Kama mwenzako akifanyiwa makubwa unachukia, unamfungia Mungu njia, kwa sababu anaona kama huyu nimembariki na gari, wanaanza kumsema vibaya, nikibariki zaidi si watamwekea sumu atakufa. Wapendwa wana ngome ya Yesu Kristo, tupendane.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngome